Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina ni Pastor Melvin, na namshukuru Mungu kwa nafasi hii, kwa sababu tunaenda kushiriki neno. Na neno ambalo ninaenda kufundisha leo ni kwamba mwamini Bwana Yesu Kristo ili uwe na uzima wa milele. Mwamini Yesu Kristo, mwamini Bwana Yesu Kristo ili uwe na uzima wa milele. Wapendwa, ninamshukuru Mungu, na kabla niingie kwenye ujumbe huu, ninajua utabarikiwa, najua kuna kitu utajifunza. Ningependa tuombe. Baba, ninakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Ninasema ni asante kwa nafasi hii ambayo naenda kuwafundisha watu wako neno lako. Ninajua watabarikiwa, ninajua watainuliwa, ninajua watajifunza. Kila sikio ambalo litasikia ujumbe huu, maisha yake yasibaki the same, akajifunze kitu, neno hili likambadilishe moyo wake, mawazo yake na maisha yake. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba yote nikiamini. Roho Mtakatifu ukaniongoze, ukamnenee huyu mama, huyu baba, huyu kijana ambaye amepitia hali za kila aina, ukamsaidie akaweze kuelewa siri ya maisha haya. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba yote nikiwa nimeamini. Sema amen. Ni Pastor Melvin kama vile nimekuambia, na siku ya leo ninaenda kushiriki na wewe ujumbe mfupi, ujumbe mfupi sana, na huu ujumbe utabadilisha maisha yako ukisikia. Haijalishi unapitia hali gani wapendwa, hali zetu zote Mungu anazijua, maisha yetu Mungu anayajua. Yule ambaye ametupa maisha anajua chanzo cha maisha. Yule ambaye ametupa maisha anajua mwisho wa maisha. Yule ambaye ametupa maisha anajua mwelekeo wa maisha. Mara nyingi tunajaribu kujipigania maisha yetu. Tunapofanyika kuwa masikini, twajaribu kutajirika, twaweka bidii. Wapendwa, sio vibaya kuweka bidii. Nimeona watu wengi wakiweka bidii, wakitegemea bidii zao, wanazidi kuumia. Ndio maana wapendwa, sio rahisi kufanyika maskini wala sio rahisi kufanyika tajiri. Chochote kile kinakuwaga ni kigumu. Hakuna yote ambaye anaweza kuamka asubuhi amue kesho asubuhi nataka kuwa tajiri, afanyike tajiri. Na hakuna yote ambaye anaweza kuamka aseme kesho nataka kuwa maskini, afanyike maskini. Chochote ambacho waga tunapitia kwa maisha ni process. Ndio maana unaona kuna matajiri tayari ni matajiri, lakini unasikia tajiri akisema afadhali ningekuwa masikini, na ni tajiri ana pesa. Kuna kitu nini hiyo kinamfanya anasema afadhali ningekuwa masikini? Nini hicho kinamfanya anasema hivyo? Utakuta mwingine ni masikini, lakini katika umasikini wake anasema afadhali ningekuwa tajiri. Anang'ang'ana lakini hawezi kufanyika tajiri. Naye tajiri anatamani sana kushuka, afadhali angekuwa maskini, lakini viwango alivyo navyo hata akijaribu hawezi, kwa sababu akisema atoke kwenye nyumba kubwa aende kule kwenye mitaa, anakutana na kifo, hakuna security. Masikini wataanza kumuinda. Naye masikini anajaribu sana kuinuka, lakini popote hata akienda kwa matajiri, matajiri hawawezi kuingiana naye kwa sababu wanaona huyu ni masikini, huyu si wa kiwango chetu. Watu wanamuona kama ni mwizi, kama kitu kisichofaa. Wapendwa, siri ya maisha ni nini? Leo kuna kitu nimekuja nikwambie wapendwa, haijalishi ni hali gani uko wapendwa, ningekuomba ujifunze kuridhika. Mungu anajua na ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Let me tell you something. Mungu alikuumba kwa sababu yake, sio kwa sababu yako, ni kwa sababu yake. Hakuna mtu alifanya application ya kuja duniani. Hakuna mtu aliandika barua ya kuishi, wala hakuna mtu aliandika barua ya kufa. Hamna mtu aliandika barua ya kufanyika tajiri wala kufanyika maskini. Hamna mtu aliandika barua ya kuwa mgonjwa au kupona. Hamna mtu aliandika barua yoyote ya kushushwa au kupandishwa. Siri ya maisha ni nini? Leo nimekuja kukwambia siri ni Yesu. Mwamini Yesu upokee uzima wa milele. Acha mambo mengi. Naona watu wanajisumbua, wanajipigania maisha yao. Unaona mtu amepewa stress labda na familia yake, labda ana stress hana pesa. Mwingine anaingia kwenye bar, anaamua kuondoa stress kwenye pombe. Hiyo haitaondoa stress. Ndio unaona hata mtu anakunywa pombe, we, liver zake zina collapse, sehemu zake za mwili zinaharibiwa, mpaka inafika mahali tu anakufa maiti. Kwa sababu ya nini? Ulevi. Mwingine anatafuta amani yake kwa wanawake au wanaume, wapendwa, lakini mwisho Inafikia wapi? Mwisho inaishia kwenye kifo, mwisho inaishia vita, mwisho inaishia kilio, mwisho inaishia uchungu, mwisho inaishia kupeana sumu. Nimeona jamii nyingi wapendwa, baba amekasirika, anaenda ananunua petroli, anamwagilia familia yake yote, anawachoma kwa moto. Nimeona wengine wamejichoma hata ndani ya manyumba. Nimeona watu wamejinyonga kwa sababu ya hali za dunia wapendwa. Ukiona mtu anajinyonga inamaanisha akili zetu hazitoshi kwa lolote. Nimeona askari ambaye amepewa mamlaka, askari amepewa bunduki, bunduki inatumika kulinda, lakini hiyo hiyo bunduki aliyobeba askari anajifyatua, anajiua. Siri ya maisha ni nini wapendwa? Nimekuja nikwambie, ukienda makanisani unakuta watu wanahubiriwa prosperity, utajiri, utajiri, kuinuliwa. Lakini hebu nikuulize, ukienda huku nje mtu ambaye hata hajaokoka unakuta ni tajiri, maisha yamemlalia. Wewe Mkristo unatafuta utajiri, uko sawa kweli? Ni kwa sababu hauelewi siri ya maisha. Leo nataka nikufundishe, mwamini Yesu, mtegemee Yesu, mtii Yesu, uwe na uzima wa milele. Acha kuzurura makanisa, ukipewa sijui chumvi, ukiuziwa vitambaa, ukiuziwa mafuta, mara wengine wameenda mpaka kwa waganga, kwa sababu hakuna kitu kinawaka kwa maisha. Nimekuja kukuonyesha siri ya maisha. Wapendwa, Mungu akitaka kukubariki atakubariki. Mungu akitaka uinuke akutajirisha atakutajirisha. Mungu asipotaka hautatajirika hata uking'ang'ana. Ndio Mungu anasema asipoulinda mji, wanaolinda wanafanya kazi bure. Ni maandiko. Mungu asipoulinda mji, wanaolinda wanafanya kazi bure. Wapendwa, usijisumbue kwa maisha haya, usijipe stresi na lolote. Mwamini Mungu, mtegemee Mungu kwa yote. Kama ni shida unapitia, kwa hizo shida zako muombe Mungu, na hakika huwezi kumwomba Mungu usiyemwamini. Na lolote ukiomba uone alifanyiki. Wapendwa, msubiri Mungu. Sio kila ombi utapata majibu pale pale. Naomba unisikilize. Wengi wa Kristo tumekuwa watu wa kulazimisha mambo yafanyike. Maombi sio kulazimisha mambo yafanyike. Maombi ni kukubaliana na Mungu, ni kuongea na Baba, ni kuzungumza na Baba, ni kukubaliana na Baba. Na hayo maandiko nitakuelewesha. Sasa leo ningependa twende moja kwa moja katika ujumbe huu, na ningependa tusome kwenye kitabu cha Luka, Luka 16 kuanzia mstari wa 19. Na najua Mungu atakubariki. Luka, that is the book of Luke chapter 16 verse 19. Inasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri. Kitabu cha Luka 16 mstari wa 19 inasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Hebu angalia haya mambo yote, unaona kuna huyu mtu mmoja, Biblia inamtaja hapa, inasema akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri. Inaanza kukueleza hali ya huyu mtu jinsi alivyokuwa. Alikuwa tajiri. Cha pili, aliyevaa nguo za rangi ya zambarau. Unaposikiliza kwenye maandiko inaposema rangi ya zambarau, inamaanisha alikuwa anavaa nguo za bei, nguo ambazo sio mtu yote anaweza kununua, nguo ambazo akivaa anaonekana, yani yeye peke yake ndio anaonekana, nguo za kupendeza, nguo za pesa iliyo ya juu, very expensive clothes. Angalia, za zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa. Anasa, kula kwa anasa inamaanisha alikuwa anakula anashiba, mpaka anakula hata kama ameshiba anaendelea kula vyakula vya kila aina. Akiamua leo ni kuku ni samaki, anakula hivyo vyakula vyote vile anataka, hata kama ni saa ngapi, hata kama ni chakula kipi. Yani hakuna kitu asinge afford huyu mtu. Mavazi yake ni masafi, yani maisha yake yanaonekana yako sawa kabisa. Kitu cha kushangaza, huyu mtu ambaye tunaelezewa hauoni popote ambapo tunaona huyu mtu alienda kanisani, wala huyu mtu aliomba, wala huyu mtu, hali yake, maisha yake jinsi yanavyoanza ni maisha yanaonekana yana mafanikio, ni maisha yanayoonekana ni ya raha. Huyu ni mtu asumbuki. Ni mtu asumbuki. Angalia tunapoenda kwenye mstari wa 20. Inasema na maskini mmoja, sikiliza, na maskini mmoja. Angalia Maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Hao ni watu wawili ambao wako dunia moja na wako sehemu moja, lakini matokeo ya maisha yao ni tofauti hapa duniani. Wapendwa, ngoja nikwambie kitu kimoja wapendwa. Hali zetu dunia hii wote ni tofauti. Usiwahi kujaribu kujifananisha na mtu. Sasa tunapoongea habari ya huyu tajiri na huyu Lazaro, ni watu wawili ambao wameumbwa na Mungu mmoja. Wala sioni sehemu tajiri aliomba kuwa tajiri, lakini alijaliwa kuwa tajiri. Anavaa mavazi ya bei, anakula chakula anachokitaka. Wala sioni Lazaro akiomba sehemu yote kufanyika masikini wala tajiri. Lakini hali yake alikuwa na vidonda. Neno linasema, ngoja tusome uone wapendwa. Wanadamu, kati ya wanadamu hamna mwanadamu waga anatamani maisha mabaya. Ndio maana saizi nikikuuliza wangapi wanatamani kufa, nikwambie uinue mkono, hamna mtu atainua mkono. Wangapi wanatamani kufanyika maskini? Wangapi wanatamani kuuliwa? Hamna mtu. Lakini nikisema wangapi wanatamani kuwa matajiri, mikono yote juu. Wangapi wanatamani kuishi? Mikono juu. Wangapi wanatamani wawe na pesa? Mikono juu. Nature ya mwanadamu. Kwa hiyo mtu asikudanganye eti Lazaro alitamani ile hali aliyokuwa nayo. Inasema hivi neno. Kusoma Luka 16. Inasema mstari wa 21 inasema, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakamramba vidonda. Unaposoma huo mstari vizuri, kuna kitu utaelewa. Huyu Lazaro hata yale makombo hakuwa anayafikia. Hivyo ndio Biblia inasema alitamani. Kutamani sio kupata. Biblia inasema alitamani. Hebu sikiliza wewe ambaye wako unasoma uelewi hapa, nisikilize. Inasema mstari wa 21, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Alikuwa anatamani ashibishwe, kumaanisha hiyo nafasi hakuwa nayo, pamoja na alikuwa anakaa pale mezani wanamweka. Mbwa ya tajiri ndio ilikuwa inafaidika, inakuja pale inamlamba vidonda. Nataka uchukue hiyo hali na uone hiyo picha ya tajiri na ya Lazaro, watu wawili ambao wameumbwa na muumba mmoja. Ndio maana waga nawaambia watu maishani haya, maisha haya hauwezi kujichagulia. Waweza fanya bidii sana, lakini maisha yako yawe chini. Na kuna wengi sio hawana bidii sana. Simaanishi watu wawe wazembe, lakini kuna kitu nakwambia, kunao siri ya maisha ambayo hamna yoyote anaweza kutatua, sio mchungaji, sio nabii, sio yoyote yule. Na ndio maana ni muhimu, kuna siri ya maisha hii ambayo siri ya maisha yetu iko na Mungu peke yake. Hawezi kuelewa kwa nini unampenda sana mume wako mpaka mkafanya ndoa, mkiwa ndani ya ndoa, kutoka from nowhere, just from nowhere, anaenda anachukua na mwanamke mwingine, anakuacha wewe, anaanza kutreat kama mbwa, anakudharau, anakutupa nje, na anachukua mwanamke mwingine na anamuoa na wanapata watoto na yuko sawa, na habari zako anasahau kabisa. Mwanamke unamuoa, ukimuoa pamoja na pesa unampa kila kitu, lakini haridhiki. Anaenda anapendana na maskini. Maskini hata labda hata ni mtu wa makaa, labda mtu hata ana mbele na nyuma. We mwenyewe una magari na mapesa, mke wako anakuacha na pesa zako, anamwendea maskini na ana ujasiri na anasema wewe ndio unampenda. Wapendwa, asili ya maisha huwezi kuielewa. Utasumbuka, utawaza, utakufa. Sasa kwa sababu maisha haya ni majaliwa, yana siri. Na siri ya maisha iko kwa yule ambaye aliweka maisha. Na ni nani huyu? Ndio Mungu. Uzima wa milele hauanzii mbinguni, unaanzia hapa. Ukimwamini unapokea uzima. Hata kwa hali ngumu utaweza kusimama. Sasa tumeona hali ya hawa. Angalia mstari wa sasa angalia Lazaro kazi yake ni kulambwa na mbwa. Mbwa anamlamba vidonda, hana mavazi, chakula ni shida, kila kitu ni shida.
Ukiona alikuwa anapelekwa pale, inaonekana hata sehemu ya kukaa ilikuwa shida. Watu wanamchukua wanampeleka pale. Kati ya watu wanamchukua wanampeleka, amna yoyote anataka kujihusisha naye. Usiniambia watu walikuwa wanambeba wanampeleka, hawakuwa na sehemu walikuwa wanatoka. Walikuwa na sehemu za kuishi. Lakini kuonyesha maisha haya, wapendwa, watu hawawezi kukusaidia. Misaada ya watu ni kukurusha mahali utajisaidia. Ukosa kujisaidia, haya. Angalia tajiri pamoja na utajiri wote hawezi kumsaidia Lazaro. Hata makombo ni shida. Unaona wanadamu, usije ukawategemea wanadamu. Jifunze kumtegemea Mungu. Wale wanaompeleka Lazaro pale hawamsaidii. Kazi yao kumpeleka pale kwa tajiri. Naye tajiri hawezi kumsaidia. Lazaro anatamani makombo, tajiri anakula, anashiba, anasaza, ni tajiri ana mavazi. Mbwa ya tajiri nayo pia, ile mbwa inatafuta faida. Mbwa inatafuta faida kwa Lazaro, ni kulamba vidonda vya Lazaro. Yaani mbwa badala ile chakula ile chakula cha yule tajiri, angalia kile kiwango Lazaro amewekwa. Nataka uone hayo maisha. Wakati mwingine kwa maisha tunawekwa viwango vingine, tunakuwa viwango vingine vya ajabu, viwango vya kutesa, vya kuumiza mioyo. Sasa unakuta ni mtu unamjua Mungu, lakini unaangalia hali yako unaona kama hamna Mungu kwa hiyo hali. Ndio nimekuja kuambia, elewa siri ya maisha, usivunjike moyo. Kunacho kitu ambacho Mungu amekuwekea beta. Najua injili ya leo watu wanasemaga kataa umaskini, kataa. Watu waga wanakataa. Kama watu wangekuwa wanakataa hali ya umaskini wanatoka, watu wote wangekuwa matajiri. Hamna maskini anapenda kuwa maskini. Hamna wote anapitia hali ngumu anapenda hali yake ngumu. Kila mtu anapenda maisha ya raha. Ndio haya tajiri alikuwa anayaishi hapa. Ayangalia mstari wa 22. Sasa pamoja nao watu wawili wana maisha tofauti, lakini kuna hali moja inawaleta wote pamoja. Angalia mstari wa 22. Inasema ikawa yule maskini alikufa. Umaskini wa Lazaro haukumzuia kufa. Utajiri wa tajiri haukumzuia kufa. Hebu angalia, ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahim. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Sasa tunaanza kuona peji nyingine ya maisha. Maisha yapo sehemu mbili. Watu ambao hawaelewi na hawana ufahamu wanaangalia maisha kwa sehemu moja. Ndio unaona leo ukiwa hapa duniani, kwa sababu uko katika umwili, utaona mbona wengine matajiri, mbona wengine wanaendelea vizuri, mbona wanafurahia. Kuna sehemu nyingine ya maisha hauangalii. Ndio unaona hata inahuzunisha sana ukiona watu wako kanisani wanalilia utajiri na mali, badala ya kuangalia sehemu nyingine ya maisha. Mungu kama hajakujalia mali haimaanishi amekuacha. Lazaro pamoja na hali yake, ninaposoma ujumbe wa Lazaro nakumbuka mjini vile waga natembea town, unakuta mtu amekaa pale amejaa vidonda, watu hawamsaidii, yuko tu pale. Ukimwangalia kwa nje utamdharau, utaona ana vidonda, ananuka. Naongea na mtu ambaye yuko kwenye hali, yaweza kuwa hata ni hali ya mwili iko hivyo, lakini kuna maisha ya hali nyingine. Kuna maisha ambayo hayahitaji utajiri wa kimwili. Kuna maisha ambayo kuna utajiri mwingine mkubwa zaidi ya ule utajiri unaoonekana. Na hiyo ndiyo peji ya maana sana ya maisha, wapendwa. Afadhali uwe haujawahi kusoma, umekosa elimu, unamjua Mungu. Afadhali uwe Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana. Heri wafu wafao katika Bwana. Hiyo ni sehemu nyingine ya maisha ya maana. Hapa duniani haya maisha ni ya muda mfupi, lakini kuna maisha ya milele. Na hii ndio nakwambia. Mungu akusaidie uelewe hii siri. Angalia, ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika. Kiwango cha Lazaro sasa kimebadilika. Malaika anachukua mtu ambaye alikuwa ana vidonda, mtu ambaye ananuka, mtu ambaye hana chakula, malaika anamchukua. Kuna uhusiano gani?
Kiwango cha malaika ni cha juu sana. How comes anakuja kumchukua maskini mwenye vidonda, aliyenuka, asiye afford chakula? Mbona anamchukua? Wapendwa, peji nyingine ya maisha ni ya maana sana. Mungu tayari amekujalia, kuna mambo Mungu tu amekuwekea tu. Rizika na hali yako. Using'ang'ane kuwa tajiri. Usijitese eti ufanyike tajiri. Usiingie kwa Illuminati na ushetani ili upate pesa. Maisha haya ni ya muda. Usiinvest eti kwa maisha, usiinvest maisha yako uking'ang'ana hapa akili zako. Simaanishi usifanye kazi, simaanishi usitafute pesa, lakini kuna kitu nakwambia wapendwa, tofautisha utajiri wa aina mbili: utajiri wa kumjua Mungu na utajiri wa hapa. Utajiri wa kumjua Mungu umebeba yote. Utajiri wa hapa ni wa muda mfupi, wala hauwezi kukupa uzima, wala hauwezi kukupa future ya maisha yajayo. Na hiyo ndiyo siri ya maisha. Hata ukiwa maskini, kuwa tajiri wa kumjua Mungu. Hata ukiwa tajiri, kuwa tajiri wa kumjua Mungu, kwa sababu hapo ndio kuna umilele. Najua leo watu wamezoea kuhubiriwa prosperity, magari, mashamba, manyumba. Pokea. Sitakwambia hiyo. Huyu tajiri hakuambiwa na mtu pokea. Mungu alimjalia mali. Sioni mali alienda kanisani akaomba. Mungu alimjalia tu mali. Wapendwa, Mungu alimjalia, lakini mali zake zilikuwa kipimo, kipimo kikubwa na mtihani mkubwa. Dunia hii wapendwa, ni kumjua Mungu. Hapo ndio kuna umilele. Utajiri wake haukumsaidia kuingia mbinguni. Lazaro pamoja na umaskini wake alikuwa anatamani makombo, lakini haikumzuia kumwona Mungu. Vidonda vyake havikumzuia kumwona Mungu kwa sababu ni vya mwili. Kukosa kwake chakula hakikumzuia kumwona Mungu. Ndugu yangu, chochote kisikuzuie kumwona Mungu. Ni uhusiano wako, relationship. Unamwacha Mungu kwa sababu ya ndoa yako, sababu ya mume wako, sababu ya watoto, sababu ya shida. Una shida wewe, utaenda wapi? Unaacha maisha ya milele kwa sababu ya maisha mafupi haya. Unaingia kwenye anasa za kidunia eti uondoe stress na pombe, pombe ambayo ni hapa muda mchache. Mungu akusaidie upate akili, upate ufahamu. Usimkosee Mungu kwa sababu ya mambo ambayo yanavuka, mambo ambayo hayana faida. Wengine walitamani mali mpaka wakaingia kwenye mashirika ya kishetani. Wengine wakatamani majina. Nimekutana hata na waimbaji wengi wameingia kwenye ushetani sababu wanataka kujulikana. Wanataka wajulikane dunia nzima. Wanapigana ili wawe na majina, wawe matajiri. Hata wachungaji wengi wameingia kwenye ishu za kishetani. Naye shetani amekuja kwa njia ambayo anawajalia watu mali za kuangamiza, za kuwapotosha. Wapendwa, Mungu akusaidie jua kweli. Mtafute Mungu. Mungu anasema seek first the kingdom of God and his righteousness, and all the other things shall be added. Wapendwa, hayo ni majaliwa. Mungu anajua ni wapi pa kuongeza. Mungu anajua ni wapi pa kupunguza. Maisha yako ukitaka kufanikiwa, ukitaka kuinuliwa, kuwa mtu wa kusema Mungu mapenzi yako yatimizwe. Mwamini Mungu, mgoja, hawezi kukuacha. Waga nawaambia kitu, Mungu akikujalia atakujalia. Kama kitu Mungu hajakujalia hatakujalia, sio yeye. Sio kwa lazima, sio kwa bidii. Mali Mungu anataka ufike, hata pasipo kung'ang'ana ndo utafika. Hata pasipo kung'ang'ana na kuambia ndugu yangu utafika. Lazaro unaona ni mtu mcha Mungu, lakini yuko katika hii hali mbaya, yuko katika hii hali ngumu. Leo angeambiwa amelaaniwa, ni wa shetani huyu. Hata makombo anatamani apati. Nimekuja kukutia moyo wewe ambaye umejaribu mambo hayafanyiki. Sio wewe wa kwanza, hali ya Lazaro ilikuwa mbaya zaidi kuliko yako. Wewe hauna vidonda, wewe angalau una kazi, unalipwa mshahara. Huyu alikuwa na hali ambayo hamna kazi alikuwa anafanya wala mshahara, lakini hali yake yote haikumzuia kumwona Mungu. Haya, angalia basi. Biblia inasema ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa